Usijipotezee muda kwenda kushabikia vikundi vya watu tofauti tofauti. Salia Simba Sports Club ndio timu ambayo inakuhakikishia furaha maishani. Miti tumekuja huku, nimekuja huku kuja kuwasalimia wana Nyambiti, kuja kujitambulisha kwenu, kuja tujuane, tucheke pamoja pamoja, na hii ndio halisi ya kuwa Simba Sports Club. Wanasema kwenye msafara wa mamba na nimemwona kenge. Kenge punga mkono. Kenge jasiri sana yule. Lakini ni jukumu letu kuwapenda, ni jukumu letu kuwafariji, ni jukumu letu kushikamana nao. Ni kweli wamechagua timu mbovu, lakini mapenzi hayaulizi kwa nini. Sisi tuendelee kuwapenda ndugu zetu, tuendelee kuwafariji, lakini kikubwa kabisa tuendelee kuwaacha mbali. Wakati wao wanapiga mark time hapa ndani, nyama Simba anafikiria kutawala soka la Afrika. Baada ya kusema hayo, wananyambiti, niseme kwa dhati kabisa ya moyo wangu nawapenda sana.
Hata sisi tunakupenda.
Kila wakati ambao nitakuja Mwanza, sitaacha kuja Nyambiti, sitaacha kutembelea matawi ya Mwanza, sitaacha kutembelea wanasimba, kwa sababu nyinyi ndiyo waajiri wangu, nyinyi ndiyo mmeniweka hapa na mimi nipo tayari kuwatumikia. Baada ya kusema hayo, jambo kubwa ambalo limenileta hapa wananyambiti ni kuambia ya kwamba tarehe 28 saa 9:30 mchana kuna kodimba la CCM Kirumba, wana Simba tuna jambo letu, na jambo lenyewe ni kwenda kumnyoa mtu, ni kwenda kumfunga mtu, ni kwenda kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Niseme wazi tu kwamba hakuna wa kutuzuia Simba tukihitaji kutimiza azma yetu. Mchezo utakuwa mgumu, upinzani utakuwa mkali, lakini Simba tumeshacheza michezo migumu, tena migumu hasa yenye hadhi ya Afrika. Haiwezekani na haitakuja kuwezekana kuwa na katimu kama yale.